Yeah, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa, Ijumaa tulivu, a Thanksgiving Friday, Ijumaa ya kumshukuru Mungu, ikiwa ni moja kati ya slogan kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana pamoja na timu yake baada ya kuachia nyimbo yao inayokwenda kwa jina la Niseme Nini au The Thanksgiving Anthem. Yeah. Na leo tena imekuwa siku nzuri kabisa ambayo Bwana amefanya ili mimi na wewe kwa pamoja tuweze kushirikishana mawili matatu yaliyotokea katika ngwe tamu kabisa ya gospel. Naam, na siku ya leo tena nakuletea ya review ya the whole September, mwezi mzima wa September, nini kimetokea katika gospel industry, hasa katika upande wa the releases, gospel releases, nyimbo zote zilizotoka katika mwezi huu wa September. Naam, na bila kupoteza muda nianze na nyimbo ya kwanza ambayo kwangu imekuwa ikinibariki sana. Imekuwa ni nyimbo nzuri kabisa ya kuabudu inayokwenda kwa jina la Man in Christ kutoka kwa mtumishi wa Mungu Elia Mtishbi akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Thomas Nyagila. Nyimbo ni nzuri sana, tayari iko YouTube, nenda pale YouTube kabarikiwe na nyimbo hii. Pia usisahau kushare, kusubscribe na kulike na kucomment katika post mbalimbali za watumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Na nyimbo ya pili katika huu mwezi Septemba, kwani mwezi Septemba umekuwa ni mwezi wa moto sana, nikwambie hivyo. Ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Msuya akikwambia Mungu wa nyakati zote. Nayo pia ni nyimbo nzuri sana ya kuabudu, so kama unataka kuabudu usiache kupita katika YouTube ya mtumishi wa Mungu Goodluck Msuya. Na nyimbo ya tatu siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Josh Cleopa, naye anakwambia Nifanane na Wewe, na ni nyimbo nzuri pia ya kuabudu. Kama unataka kufanana na Bwana, kwa hakika usiache kupita katika YouTube ya mtumishi wa Mungu Josh Cleopa, kabarikiwe na nyimbo hii ya Nifanane na Wewe. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa watumishi wa Mungu Essence of Worship wakikwambia Baba Yetu. Hii nyimbo bwana imekuwa ni nyimbo nzuri nzuri sana, nyimbo yenye historia kidogo. Hii ni nyimbo ya Essence of Worship ambayo imefanyika kule nchini Kenya, ambapo walienda kwa ajili ya tamasha mojawapo la kusifu na kuabudu kule Kenya. Hivyo basi usiache kupita katika YouTube channel ya Essence of Worship uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Baba Yetu, ikiwa ni sala hii. Nakumbuka wengi wetu tumekuwa tukiisali kuanzia tuko wadogo huko mpaka leo. Usisahau kupita katika YouTube channel ya Essence of Worship ili uweze kubarikiwa na nyimbo ya Baba Yetu. Na nyimbo inayofuata siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu George William akikwambia Mtunza Maagano. Na kwa hakika Mungu wetu ni mtunza maagano, akikupromise kitu lazima akitende, na indeed anatenda. Na nyimbo inayofuata ni kutoka watumishi wa Mungu Sounds of Grace, nao wakikwambia Yesu. Usisahau kupita katika YouTube channel ya Sounds of Grace uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Yesu. Ni nyimbo nzuri sana, mimi binafsi nimebarikiwa, sijui wewe, na nakukaribisha na wewe uweze kubarikiwa pia kupitia nyimbo hii ya saa ya kutoka kwa Sounds of Grace. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Zoravo akiwa amemshirikisha mama yetu Upendo Nkone, na nyimbo ikienda kwa jina la Wimbo Mpya. Kwa hakika tutaimba nyimbo mpya siku tukifika kule mbinguni. Haleluya, haleluya. Nasi usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Zoravo ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Wimbo Mpya. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Lilian Gemin na akikwambia Naogelea. Binafsi mimi nimebarikiwa sana na nyimbo hii ya mtumishi wa Mungu Lilian Gemin, Naogelea katika pendo lako. Na indeed ukimjua Mungu na ukizijua promises ambazo amekupa na ukimuona Mungu anavyozidi kutenda, kwa hakika utajiona mwenyewe ukiogelea ndani ya pendo la Bwana. Na kukaribisha katika kubarikiwa na nyimbo hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Lilian Gemin pale YouTube. Utaandika tu Lilian Gemin, nyimbo inaitwa Naogelea, utaipata pale uweze kubarikiwa na wewe. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Beda Andrew akikwambia Yatakuwa ni sawa. Na kwa hakika kama unapitia shida zozote, wewe zidi kumwamini Mungu, then pambana, kwa hakika yote yatakuwa sawa. Haleluya, haleluya. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Godsave Sakafu akikwambia Upendo. Mtumishi wa Mungu Godsave Sakafu ameelezea mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine ni faida niseme za upendo. Ukisikiliza nyimbo hii utaweza kujifunza zaidi juu ya upendo na utabarikiwa kupitia nyimbo hii ya upendo. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Jessica Honore akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Gwamaka Mwakalinga, nyimbo ikisema You are good. Na indeed Mungu wetu is good. Hallelujah. Na nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu akiwa amemshirikisha Godfrey Steven. Kabla ya kusema jina la nyimbo hii, nyimbo hii imekuwa ni nyimbo nzuri Nyimbo nzuri sana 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 ambayo ina ladha nyingi, niseme ladha nyingi za kimziki. Nyimbo hii imekuwa na yani imepikwa kimziki kisawasawa. Mbali na kupikwa kimziki, lakini ujumbe uliokuwa ndani ya nyimbo hii pia ni ujumbe mzuri sana. Humu ndani kuna waandishi wawili wamekutana, na kwa hakika hao ni waandishi wazuri sana katika upande wa gospel. Namzungumzia Godfrey Steven pamoja na Kibonge wa Yesu. Na hii nyimbo ukifuatilia maneno mbalimbali yaliokuwa ndani ya hii nyimbo utaona kabisa kwamba hawa watu wanaandika, na sio tu kuandika kwa akili zao, bali wameongozwa na Roho Mtakatifu kwenye kuandika. Mimi katika vipande ninavyovipenda zaidi katika nyimbo hii ni pale kipande unaambiwa mawazo ya moyo wangu. Nyimbo ni nzuri, naomba nisiendelee kuimba sana nisije nikaharibu na nisije nikatoka katika lengo kuu la kuwepo hapa katika kipindi hiki. Naam, na sisi ndo tuliosaidiwa na Bwana. Nyimbo inaitwa Wamebaki na Story. Usiache kupita YouTube na kwenye platform mbalimbali uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Wamebaki na Story kutoka kwa watumishi wa Mungu Kibonge wa Yesu akiwa amemshirikisha Godfrey Steven. Nyimbo inayofuata ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani Eric Shaw, naye nyimbo hii imetoka siku ya leo tarehe 30 Septemba. Nyimbo inaitwa Ameinuliwa, na indeed Mungu wetu ameinuliwa na kila siku anazidi kuinuliwa. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Imani Eric Show ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii ya Ameinuliwa. Na nyimbo inayofuata siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Devota Joseph. Hizi ni nyimbo mbalimbali ambazo zimetufungia mwezi huu wa Septemba, na releases ambazo zimetufungia mwezi huu wa Septemba. Ni nyimbo takriban 4, nyimbo takriban 3 ama 4 ndio zimetoka siku ya leo, na kwa hakika nyimbo zote zinabariki. Kama ni mtu unayependa kubarikiwa kupitia nyimbo za kuabudu, indeed siku ya leo nyimbo zilizotoka, nyimbo mbili ni za kuabudu na nyimbo moja hii kutoka kwa mtumishi wa Mungu Imani ni ya kusifu. Unaweza ukabarikiwa na nyimbo hizi kwa hakika. Usiache kupita katika YouTube channel za watumishi wa Mungu hawa. Kutoka kwa Devota Joseph anakwambia Wastahili. Ni nyimbo ya kuabudu nzuri sana. Mimi of course nimebarikiwa, sijui wewe, na kukaribisha ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii kutoka mtumishi wa Mungu Devota Joseph. Nyimbo inayofuata ni kutoka mtumishi wa Mungu Dona Junior. Mtumishi wa Mungu Dona Junior amekuwa ni mwimbaji wa hip hop. Kwa Kiswahili ni aina ile ya uimbaji wa kufoka foka wanasema Waswahili. Nyimbo inaitwa, akiwa amemshirikisha mtumishi wa Mungu Despina Mdeme, nyimbo inaitwa Utukufu na Ukuu. Nyimbo ni nzuri sana. Usiache kupita katika YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Dona Junior ili uweze kubarikiwa na nyimbo hii. Na nyimbo ya mwisho siku ya leo ni kutoka kwa mtumishi wa Mungu Dr. Ipyana ambayo imebeba siku nzima ya leo, ambayo ni The Thanksgiving Friday. Ya nyimbo hii inaitwa Niseme Nini. Baba, ninakushukuru kwa hakika Bwana ametenda hili, ametenda lile, ametenda haya, ametenda yale. Hatuna cha kumrudishia zaidi ya kumwambia Baba tunakushukuru. Naam, na ni hayo tu katika gospel releases ambazo zimetoka katika mwezi huu wa Septemba. Naam, nami nikukaribishe tena katika the upcoming releases ambapo mpaka saa hii ninavyokuambia, tumepata taarifa ya upcoming releases moja nzuri sana na ambayo ni matokeo ya ibada ambayo ilifanyika kule Arusha. Ibada inaenda kwa jina la Imago Dei kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement, na amekuandalia mwimbo mzuri kabisa ambao ni ibada tosha. Nyimbo inaitwa I Have Decided to Follow Jesus. I have decided to follow Jesus. Nakumbuka ni nyimbo ambayo tulikuwa tukiimba Sunday School. Sasa mtumishi wa Mungu Paulclement amekuja na nyimbo inayokwenda kwa jina la I Have Decided to Follow Jesus. Nyimbo hii itatoka siku ya kesho Jumamosi, siku ya tarehe 1 mwezi wa 10 2022, muda kuanzia saa 6 kamili za mchana. Hivyo basi jiandae ili uweze kupokea mwimbo huu. Kama huja subscribe kupitia channel ya mtumishi wa Mungu Paulclement, nakusihi huu ndo wakati ka subscribe channel ya mtumishi wa Mungu Paulclement, then ubonyeze notification bar pale kabisa ili uweze kubarikiwa na mwimbo huu utakapotoka, uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya nyimbo hii. Nami nikukaribishe uweze kujiandaa kuupokea mwimbo huu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Paulclement. Nao imekuwa Ijumaa nzuri kabisa ambayo Bwana amefanya, na ulikuwa na mimi mtangazaji wako Shedi Noah kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi ninavyohitimisha kipindi hiki. Nami nikuache ukizidi kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda, ikiwa ni nyimbo ambayo ni theme ya siku hii ya leo. Baba, ninakushukuru, umetenda hili, umetenda lile, sina cha kukulipa bali ninakushukuru.